Hamas yasema ukiukwaji wa Israeli wa makubaliano ya kusitisha mapigano ya Gaza unadhoofisha makubaliano hayo. Na gazeti la Haaretz limemwonya Netanyahu, linasema Israeli inaelekea kuporomoka kwa ndani. Kwanza kabisa, gazeti la Kiebrania la Haaretz limeikosoa serikali ya utawala wa Kizayuni wa Israeli na waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu, likionya kwamba utawala huo unaelekea kuporomoka kwa ndani, huku Netanyahu akifanya juu chini ili kuanzisha vita vipya kwa ajili ya eti kuzuia kile gazeti hilo inachokiita uangamiaji wa Israeli. Kwa mujibu wa gazeti hilo, utawala wa Kizayuni unaelekea kwa kasi kupanua vita vyake huko Gaza na Lebanon, huku taasisi za serikali na mfumo wa uendeshaji ukiwa unaporomoka. Haaretz inasema yanaleta vurugu za kisiasa na kiusalama ambazo zinamkinga Netanyahu na uwajibikaji. Gazeti hilo la Kiebrania linaripoti kuwa utawala ghasibu wa Israeli unaonekana kujiandaa kwa vita vikubwa huko Gaza na Lebanon katika hatua ya kuzuia kutekelezwa mpango wa vipengele 20 uliopendekezwa na Donald Trump. Katika siku za hivi karibuni, jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limeshadidisha mashambulizi yake huko Gaza na kuwaua shahidi wa Palestina kadhaa, sambamba na kushambulia maeneo kadhaa ya ardhi ya Lebanon. Haaretz linavielezea vitendo hivyo kama jaribio la kimahesabu la kupima mipaka ya makubaliano ya sasa na uwezo wa upatanishi wa kimataifa kuhimili hatua za Israeli za kushadidisha mashambulio. Gazeti hilo la Kiebrania limetoa indhari ya utawala wa Kizayuni kuporomoka kwa ndani katika hali ambayo gazeti jingine la Kiebrania la Yedioth Ahronoth likiripoti hivi karibuni indhari nyingine iliyotolewa na wataalamu wa Israeli kwamba jamii ya Kizayuni inakabiliwa na janga kubwa la afya ya akili ambalo wamelielezea kuwa ni tsunami ya afya ya akili iliyowaathiri raia wapatao milioni 2. Wataalamu wa afya wameeleza kwamba kufuatia matukio ya Oktoba 7, 2023 kumekuwepo na ongezeko kubwa la watu wanaoomba ushauri na usaidizi wa kisaikolojia, sambamba na kuongezeka kiwango cha uraibu na kudhoofika mafungamano ya kijamii. Muungano wa mashirika 8 ya Israeli yanayohusika na afya ya akili umetoa tahadhari kubwa kwa serikali ya utawala wa Kizayuni juu ya kile inachokieleza kuwa ni hali ya maafa ambayo haijawahi kushuhudiwa ya mlipuko wa ugonjwa wa akili wa kiwewe kilichoenea katika jamii, hali mbaya ya watu kupoteza imani sambamba na kuwepo uhaba mkubwa mno wa vituo vya utoaji huduma za tiba ya matatizo hayo. Sasa nikwambie, Hazem Qassem, huyu ni msemaji wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas huko Gaza, amesema kwamba ujumbe wa harakati hiyo umefanya mazungumzo na maafisa wa Misri huko Cairo kujadili awamu inayofuata ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Kasim amesisitiza kwamba mwelekeo wa awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano ni mgumu, akiongeza kuwa ujumbe wa harakati hiyo umeitaarifu Misri kama mmoja wa wapatanishi kwamba kuendelea ukiukwaji wa mapatano ya kusitisha mapigano unaofanywa na Israeli kunaweza kudhoofisha makubaliano hayo. Msemaji wa Hamas amesema kwamba vikosi vya kimataifa vilivyopangwa kupelekwa Gaza vinapaswa kuwa na jukumu la kuwatenganisha Wapalestina na jezi vamizi la Israeli. Ujumbe wa uongozi wa Hamas Jumapili iliyopita ulikutana mjini Cairo na mkuu wa ujasusi wa Misri Hassan Rashad kujadili awamu ya pili ya utekelezaji makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Hamas imetangaza tena msimamo wake wa kuheshimu utekelezaji wa makubaliano hayo, ikisisitiza umuhimu wa kusimamishwa uhalifu unaoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni ambao unatishia kudhoofisha makubaliano hayo. Ni vyema kukumbusha hapa kuwa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limetangaza kuwa sera ya Israeli ya njaa ya kimuundo katika ukanda wa Gaza bado inaendelea na kwamba ukosefu mkubwa wa rasilimali za kifedha umesababisha mgogoro wa kibinadamu katika eneo hilo kwa kiwango kisicho na kifani. Sasa zipo taarifa zilizotolewa na Paris Today kwamba mkataba wa gesi kati ya Israeli na Misri unakaribia kusambaratika. Sasa nikwambie, hitilafu za kisiasa na kiusalama kati ya utawala wa Israeli na Misri zimechukua uga wa kiuchumi na sasa zimefikisha mkataba mkubwa zaidi wa gesi kati ya Tel Aviv na Cairo kwenye ukingo wa kusambaratika. Kwa mujibu wa Paris Today, moja kandarasi kubwa zaidi za usafirishaji wa gesi asilia kutoka Israeli hadi Misri sasa ipo kwenye hatihati ya kusambaratika. Mkataba huo wenye thamani ya takriban dola bilioni 35 na unaolenga kuhamisha zaidi ya mita za ujazo bilioni 130 za gesi kwenda Misri ifikapo mwaka 2040 sasa umekuwa wenzo wa mashinikizo ya kisiasa wa baraza la mawaziri la waziri mkuu wa utawala ghasibu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, Israeli ilitakiwa kusafirisha gesi ya takriban futi za ujazo bilioni 1.8 kila siku nchini Misri, lakini sasa imeingia katika mgogoro muhimu wa kisiasa na kiufundi katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa duru za Wizara ya Mafuta ya Misri, kiasi cha gesi inayoagizwa hivi sasa kutoka Israeli ni kati ya futi za ujazo milioni 850 na bilioni 1 kwa siku. Kiasi hiki kinatokana na makubaliano ya 2019 ambayo yalianza kutekelezwa mnamo 2020. Hata hivyo, utawala wa Israeli haujatekeleza ahadi mpya zilizofikiwa katika marekebisho ya makubaliano ya Julai 2025, ambayo ni pamoja na ongezeko la taratibu la mauzo ya nje hadi kufikia futi za ujazo bilioni 1.8 hadi 2 mwaka 2026. Kwa upande mwingine, matatizo ya kiufundi na usimamizi yamefanya kutekelezwa mkataba huo kukumbwa na vizingiti. Tel Aviv awali ilihusisha uhaba huo na matatizo ya kiufundi na kutangaza kuwa tatizo hilo lingetatuliwa ifikapo Oktoba 2025. Lakini baadaye ilidhihirika kwamba baraza la mawaziri la Netanyahu na baadhi ya kamati za Senate, yani bunge la Israeli, zinakusudia kusitisha utekelezaji wa awamu mpya makubaliano kutokana na tofauti za kisiasa kati yake na Misri, huku hali ya Gaza na uwepo wa jeshi la Misri huko Sinai na hata kutaka kujadili bei ya gesi siku zijazo. Ukweli wa mambo ni kuwa baraza la mawaziri la Netanyahu limegeuza makubaliano haya ya kiuchumi kuwa chombo cha kisiasa kudumisha uungwaji mkono wa mrengo wa kulia na kuepuka shinikizo la mahakama kutokana na kesi za ufisadi na ukosoaji wa kiusalama. Kwa kuhujumu mapatano ya gesi, wafuasi wa mrengo wa kulia wa Israeli wanatafuta kuendeleza anga ya vita huko Gaza na kuunda hali ya mvutano na Misri ili kuitumia katika siasa zao za ndani. Tovuti ya biashara ya Israeli ya Bizportal imedai katika ripoti yake kwamba Misri inapata mabilioni ya dola kila mwaka kutokana na biashara ya gesi na Israeli. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Israeli inasafirisha gesi yake kwenda Misri kupitia eneo la gesi la Leviathan na sehemu kubwa yake husafirishwa hadi Ulaya kupitia mitambo ya kutengeneza gesi ya Misri. Takriban asilimia 80 ya faida kutokana na mauzo haya ya nje huenda Misri. Chini ya makubaliano ya sasa, Israeli inatazamiwa kuiuzia Misri gesi yenye thamani ya dola bilioni 130 katika kipindi cha miaka 15 ijayo, huku sehemu kubwa ya fedha hizo zikisalia katika uchumi wa Misri. Mirengo ya kufurutu ada katika utawala wa Kizayuni inaamini kuwa kuendelea kusafirisha gesi kwenda Misri kutaimarisha uchumi wa Cairo na kwamba hilo litazuia mipango yao ya kushinikiza Gaza na kukwamisha vizuizi vyovyote katika njia ya vitisho vinavyohusiana na kulazimika kuyahama makazi yao. Wakazi wa Gaza pia wana wasiwasi kuwa bei ya gesi haitakuwa kiadilifu kwa Israeli katika siku zijazo. Netanyahu hawezi kusitisha kabisa mauzo ya gesi kwenda Misri kwa sababu makampuni ya kimataifa yenye ubia katika eneo la gesi la Leviathan, hasa kampuni ya Marekani ya Chevron, yameweka shinikizo kubwa kwa baraza la mawaziri la Israeli. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.